Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 4 aya ya 12 mpaka 23. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simone aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Tushirikishane tone la upendo. Ndugu zangu katika Kristo, leo Dominika hii ya tatu katika kipindi cha mwaka ni Dominika ambayo tunaadhimisha Dominika ya neno la Mungu. Tunatafakari kuhusu ujumbe wa neno la Mungu, habari njema ambayo Bwana wetu Yesu Kristo tumesikia katika somo la Injili anaitangaza na anawaambia, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni Dominika ya kutafakari ni kwa namna gani sisi tunapokea ujumbe wa Mungu na kutafakari, lakini kwa namna gani tumeitwa na kwenda kutangaza habari za ujumbe wa Mungu. Kama tulivyosikia katika somo la Injili, Yesu anawaita wavuvi na anawapa kazi ya kwenda kutangaza habari njema, kuwa wavuvi wa watu, kutumia neno la Mungu kama nyavu ya kuweza kuwafanya